Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama kawaida, Bongo One Media ni kukujuza zile taarifa zaidi ambazo zinatikisa na kutrend katika mitandao ya kijamii. Kuna taarifa moja ambayo niliyoipata hivi karibuni ni kuhusiana na masuala ya kiusajili. Timu ya Yanga Sports Club kukamilisha usajili wa mlinda mlango kutokea Singida Black Stars. Yes, imekuwa ni taarifa ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na mchezaji huyu kutua ndani ya Yanga, na wengine wakimjadili Djigui Diarra Djigui na golikipa huyu. Huyu ni golikipa mwenye uwezo mkubwa na taarifa zake zaidi tutazidi kuzitafuta na kukujuza kama kawaida. Bongo One Media sisi tukipata taarifa tunazifuatilia undani wake na ukina wake ili kuhakikisha tumekupa zile taarifa ambazo utafurahia kuzipata, lakini pia uendelee kubaki na sisi. Hiyo ndio kawaida yetu. Sasa taarifa ambazo tumezipata inadaiwa kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa goalkeeper wa Singida Black Stars. Usisahau Yanga wana magolikipa watatu na kuna golikipa mmoja wanaachana naye ambaye ni Metacha Mnata, anaondoka ndani ya Yanga. Kuondoka kwa Metacha Mnata ndani ya Yanga ambaye alikuwa ni golikipa wa ziada, hii itaifanya Yanga Sports Club kuwa na magolikipa wawili, na kama tunavyofahamu Yanga kwa level walizonazo kwa sasa wanahakikisha wanakuwa na golikipa zaidi ya mmoja, yani wanakuwa na magolikipa hadi watatu. Hii ni kwa ajili ya kulinda legacy yao na mambo mengine kama hayo. Sasa anayekuja kuchukua nafasi ya Metacha Mnata, yani golikipa wa ziada, ndo huyu golikipa kutokea Singida Black Stars na wengine wakiita EF Sports Club, anaitwa KHOMEIN ABOUBAKAR. Yes, KHOMEIN ABOUBAKAR anajiunga na timu ya Yanga Sports Club akitokea Singida Black Stars, na kila kitu inadaiwa kimekamilika na mkataba umesha sainiwa. Katika suala la usajili wa KHOMEIN ABOUBAKAR, taarifa iko kama ifuatavyo. Kuna baadhi ya watu ambao wamecomment katika taarifa hiyo na kusema kwamba huyu anaitwa George V anasema hivi, sasa anaenda kufanya nini? Labda akamroge Diarra, kwamba labda huyu ili adake amroge Diarra. Lakini pia huyu anaitwa Malima Junior anasema hivi, hivi huyu kipa ni mbongo, mbona kina kwamba ana majina kama ya mtu wa Ghana. Lakini pia tukitazama comment nyingine, huyu anaitwa Loja Amani anasema hivi, kila la heri na karibu sana ABOUBAKAR KHOMEIN. Yes, hizo ni baadhi ya comment za wadau wakizungumzia usajili wa goalkeeper ABOUBAKAR KHOMEIN ambaye anajiunga na timu ya Yanga akitokea Singida Black Stars, wengine wakimhusisha mataifa tofauti tofauti. Sisi kama Bongo One Media mambo yote tutaweza kukupatia, so kikubwa baki na sisi. Huo ndo usajili wa mlinda mlango namba 2 ndani ya timu ya Yanga, anaitwa KHOMEIN ABOUBAKAR. Noma sana. So usajili huu unaupa big yes au big no? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.